Samahani sister, wala sikukusudia. Pole.
Siri, moyo, siri ya moyo, hii siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo.
Wa mwanangu, Mungu ni fundi babu. Mungu fundi kaka. Mungu anajua kuumba, alafu matilio yake hajawahi kuchuja kaka. Huwezi kuamini mwanangu, siku leo nimekutana na mtoto mmoja amenyooka. Bro. Yaani unajua baada ya kukutana pale nikapigwa na bumbuazi. Nikabaki kumtazama mtoto mmoja mfupi mweupe. Ai!
Potabo.
Kaka, Mungu anajua kutengeneza. Kaka, Mungu anajua kuumba nyinyi. Kikweli mwanangu, nilipokutana naye mtoto pale pap, nilimwangalia mwanangu nikabaki nimedua. Alafu kitu huwezi kuamini sasa. Sikuzungumza kitu chochote mwanangu.
Yaani mwanangu wewe umekutana na mchumba peace kali. Imekufanya evaporate akili yako iruke ruke, alafu unashindwa kuongea naye serious.
Kaka, na ndio maana nakwambiaje, nimepigwa na bumbuazi. Unajua nimekutana na mtoto mmoja mfupi kanyoka mweupe. Yaani mtoto fulani sijui nimuelezeje, lakini kuna namna ambavyo akili yangu imeniona namuona, yani namuona. Sijui unanielewa? Yaani mtoto fulani unaweza kumkunja unavyojisikia wewe. Ah kaka, mimi pale we lazima ajue nafanya. Ila kitu ambacho kinanichanganya, inaonekana ni mgeni mazingira haya. Kwa sababu ndo mara ya kwanza nimemuona. Lakini mazingira nilomuona sio mazingira mageni. Nyuma pale kwa Zungu maeneo ya dukani nimekutana naye mazingira haya, lakini jinsi nilivyomuona ni kama alikuwa anatoka gengeni. Na nikiskuti hapa mwanangu, mazingira haya na mazingira nilomkuta, sidhani kama kuna genge lingine zaidi ya genge la pale kwa Ngosha.
Yaani kama alivyo alikuwa anatoka gengeni, basi moja kwa moja ni hapo hapo kwa Ngosha. Kwa sababu mtaa wote hapo mtaani kote hapo genge liko moja. Ukitaka mahitaji mengine lazima uende barabarani mbali. Ukija kwa mtaa hapa gengeni, kama unakutana naye anatoka gengeni hapo ni kwa Ngosha. Sasa cha kufanya tusipoteze muda. Kama ushamuelewa unataka uishi pale, na mimi niko tayari wewe uishi pale. Mimi nakusindikiza tunatoka hapa kwa Ngosha. Ngosha atakuwa anamfahamu. Yaani kama ni wa mtaani hapa hapa kutoka kwa Ngosha, Ngosha ana tabia ya kuomba namba za wanawake, mimi namjua. Hiyo tukimfuata pale ana namba zake.
Sema kama kitu
Mimi sina kwambia. Serious, yani ni serious. Ngosha anaomba namba za mademu sana, mimi namjua. Wewe twende.
wasema unajua mwanangu, mimi nikimkamata yule manzi mwanangu naacha kila kitu. Yaani pale nataka niweke malengo mwanangu, nipumzike, sitaki tena kupita fujo zote mwanangu nakausha.
Sasa sikia sasa, usiishi kwenye ndoto. Twende tukaianze hiyo ndoto yako yenyewe. Kwa Ngosha unapata namba zake za simu na story yenu ya maisha yenu anaanzia hapo. Twende. Oa ni aje man?
Fresh wewe.
Kama kawaida.
Safi.
Inakuwaje bro?
Fresh wewe.
Kama kawaida.
Safi.
Bwana samahani bwana. Kuna issue nataka tukuulize mara moja hapa, si unajua? Bwana kuna demo inawezekana akatoka hapa hapa. Yaani tuna wasiwasi kama akatoka hapa kwa genge kwako.
Ah, mfupi hivi mweupe.
Yeah, ni dem fulani hivi. Mfupi mweupe. Unajua nimepita mtaa nyuma hapo nimepishana naye. Anaonekana kama ni mtu ambaye ametoka gengeni na kama unavyojua mtaani hapo. Sidhani kama kuna genge lingine tofauti na genge lako. Kwa hiyo sijajua kama utakuwa umemfahamu au vipi.
Oh, Masa.
Ni mweupe hivi.
Eh, ni mweupe mfupi.
Eh.
Sasa yule pale yule sisi kuna shida na namba zake. Namba yake ya simu kama unao tusaidie. Umesikia? Yaani wewe usijali. Sisi ni watu wema. Alafu si watu wa mtaani hapa hapa. Hata usihofie kitu chochote. Sisi hatuna nia naye mbaya hata siku moja. Kwa hiyo tupatie namba zake za simu. Tuna shida ya kiume. Si unajua mwanangu katingwa hapo kataitiwa.
Ndio maana nataka namba zake. Hata usijali.
Umesikia bro? Yaani ni issue za kawaida tu, wala hata usiwe na wasiwasi wala kuhisi kwamba kuna jambo baya litatokea, hakuna. Ni mambo tu ya kiume. Unaelewa tena. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, wewe fanya mazingira kama uwezekano wa kupata namba yake tusaidie.
Na kutoa namba ya mtu kipengele.
Kawaida bwana, usiwe na wasiwasi bwana. Sisi ni wanaume. Wewe ukishasikia mtu anataka namba tu unakuwa unaelewa. Unajua?
Andika 06 27 80 90.
Mambo vipi? Mimi ndo nilikupigia simu. Samahani kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Pia najua huenda ukawa na maswali mengi sana nimepataje namba yako. Lakini ilinilazimu mimi nitumie nguvu kwa namna ya kuweza kuipata namba yako. Nimeamua kuwa muwazi ili kuokoa muda pamoja na kufungua vifundo ambavyo vipo katika moyo wangu kwa sasa. Sidhani kama nitakuwa nimewahi sana, lakini nadhani nitakuwa nimeutendea haki moyo wangu kwa kutaka kukufikishia kile ambacho wewe wenyewe umehisi. Kiukweli nimechoka sana kukupenda. Tafadhali, naomba usinifikirie tofauti vyovyote vile. Naomba usifikirie utofauti wa aina yoyote ile katika hili. Naomba unipe nafasi kama unaweza.
Lakini mbona mapema sana? Yaani naona umeenda haraka sana. Umekutana na mimi leo, alafu leo leo unataka mahusiano yaanze kati yangu mimi na wewe kweli? Unajua huenda hujapitia magumu kwenye mahusiano, na ndio maana unataka uende haraka kama unavyotaka. Mimi nadhani mahusiano hayataki haraka. Ningekushauri kitu kimoja. Mahusiano ni yale ya kumfahamu mtu, kumpa muda mtu akajifikiria na ukaona ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Alafu wengine tumepita mapito ambayo tumeshakata tamaa kabisa kwenye mahusiano. Haina haja kabisa ya kwenda haraka. Hivyo sidhani kama unatakiwa kwenda haraka, na wewe jifunze kitu. Mapenzi sio ya kumwamini mtu kirahisi rahisi hivyo.
Ni kweli najua nimefanya haraka, lakini mimi huwa naamini siku zote kupenda ni mara moja. Hata ningekaa siku, wiki, mwezi, hata mwaka, bado mara mwisho ningekuja kukuambia tu kuwa nakupenda. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kuchelewesha neno ambalo naweza kutamka kwa wakati wowote na muda wowote. Tafadhali. Alafu pia usinifananishe mimi na wanaume wengine ambao wameshakuumiza kwenye maisha yako. Mimi naahidi upendo wa dhati kwako. Naahidi kukuthamini. Naahidi kukufanya mke bora katika maisha yako. Sina nia ya kukuchezea. Natamani kujenga mahusiano ambayo yatakuwa ni mahusiano bora na yenye tija ndani yake. Tafadhali. Naomba nipe nafasi katika hilo. Naamini hautakuja kujutia maamuzi yako.
Sawa, lakini hii ni kwa faida yangu na faida yako brother. Usiende haraka na usimwamini mtu haraka hivyo.
Mimi nadhani kila kitu nimeshakiweka wazi kwako. Kwa hiyo natamani kuaminika zaidi. Na sitamani kuwa mwongeaji sana nikaharibu.
Basi nipe muda, jipe muda.
Siri, moyo, siri ya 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 moyo.
Oa Jimmy so, Jimmy so, oa mwanangu James. Ah, wewe umegenda sana bwana.
Sikia, njoo basi maskani hapa. Nimeona naye, nilikuwa naye hapa, ameondoka sio muda. Ah, ndio maana nakwambiaje, wewe njoo tuzungumze sasa. Baridi, wewe njoo unanikuta hapa sasa. Haina noma.
Kasemaje?
Ah, sio 100% lakini nikimwangalia mwanangu naona kabisa mguu wa kulia ndani, mguu wa kushoto nje. Ila kwa asilimia kubwa kabisa naona ndio.
Kwani yeye kakujibu kitu gani ambacho wewe kinakufanya uamini kama mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani?
Nipe muda.
Ah, tayari. Baba huyo tayari. Mademu wote ambao wanakubaliki, jibu lao la kwanza ndio hilo, nipe muda nikufikirie, nitakupa jibu lako kesho, nitakupa jibu lako baadaye. Mademu wote wanakubali jibu lao la kwanza ndio hilo hapo. Kwa sababu hakuna demu yoyote hapa duniani ambaye anataka kujirahisisha kwa mwanaume. Na wale njia ambao wanataka kujiaminisha kwamba wao sio rahisi kwa wanaume ndio hiyo hapo. Siwezi kukubalia hapa sasa hivi, lazima unipe muda, baada ya siku moja, baada ya masaa kadhaa ndo nikujibu. Ndo anaamini kwamba huyu hata nichukulia mimi kama mwanamke chipo, mbona mtongoza hapo hapo anakubali hapo hapo. Ila huyo kashanyoka kibla. Hapo ni wewe ndio kipanga kwenye shingo yake uishi.
Ah, kweli mwanangu, sema nini? Yaani kila ninavyozidi kuona naye naona kabisa anatengeneza future kwake. Naona kabisa ni aina ya mwanamke ambaye nilikuwa namuota kila siku kwenye ndoto zangu. Kwa naona kabisa mwanangu nina kila sababu yanaweza kufanya kuwa mke bora. Huwezi kuamini mwanangu James, mimi udemu akinikubalia nafanya malengo bwana. Nafanya malengo na tumepanga appointment nyingine. Nadhani tukishakamilisha tukishakuwa fresh. Ah, lazima nikukutanishe naye umjue shemeji yako.
Sasa hii na umri ambao sasa hivi tuko nao, sasa hivi haya mambo ya kusema tunaruka ruka, tunapita hivi tunapita hivi atakiwa yaishe. Kama ukishapata mmoja ukiona huyu hapo wa future unaishi naye.
Ya kweli mwanangu, kweli na lazima iwe hivyo.
Hilo muhimu. Yaani katika kitu ambacho nataka kukifanya kitu muhimu ndio hicho hapo. Si unajua tena si mabichi boy damu zinachemka, unapita hivi unapita hivi unaona mtoto mkali, lazima usisimke. Sasa ukishanitambulisha nikishajua wepo shemeji, mimi nitakuwa na mipaka. Nitakuwa na geti na ikazangu geji na magogo pale, mimi siwezi kuvuka hata siku moja. Si unajua?
Nakubali. Sasa
Hapo tuingize tu mtaani.
haina noma.
Baridi. Oh, unakaa ni hapa hapa. Maana tumejua ametoweka ujumbe mrefu.
Ah. Si unajua tena wanawake mambo yao. Kashika hichi katoa, si unajua watu wa vioo, lakini mimi naamini anakuja mwanangu soon.
Basi baridi.
Ah, huyo hapo.
Tena unisikilize kwa makini. Unisikilize ya kuingie. Unavyoniona mimi na wewe ulivyo. Tunafanana. Yaani kwa muda mchache ambao nilikuacha najilaumu sana. Yaani sasa hivi ndo naanza kukuona the way upo. Naanza kuona chunusi ambazo unazo. Naanza kuona mwendo ambao sasa hivi unautembea. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Yaani nashindwa kutoka na wewe hapa tukafika hata sokoni, tunaongozana road nashindwa. Cheki unavyoonekana wewe. Yaani kama mwimba kwaya, sijui watu kwenye hadithi za zamani, yaani unavyoonekana wewe ni old vision. Una muonekano wa zamani sana. Wewe ni mwanamke ambaye hauendani na mimi kabisa. Kabisa. Unielewe. Kwenye kucheka wakiingie, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe.
James, naomba basi nisikilize. Nisamee basi. Mimi niko tayari nitabadilika. Unachokitaka mimi nivae nitavaa. Unavyotaka niwe nitakuwa hivyo mpenzi wangu. Basi nisamee, nitabadilika kipenzi na kuahidi. Angalau nipe wiki moja. Mimi nitajirekebisha kila kitu unachokitaka mimi nitafanya. Yaani Sio sababu ya mimi kuachana eti kisa mavazi, muonekano. Basi mimi na wewe tutajitahidi, tutaelekezana jinsi gani unataka mimi niishi.
Hivi umejiona kwa muonekano wako wewe, hata ubadilike namna gani, hata uvae vipi, usuke vipi, hauwezi kuwa the way mimi nataka. Hauwezi kuwa the way mimi nataka. Yaani mimi naweza hivi kutoka hapa, tukiongozana barabarani, nitachekwa. Ni mtu ambaye sifanani na wewe kabisa, yaani hatuendani. Hauna namna ambayo utabadilika mimi nitaipenda. Hamna the way utasuka mimi nikaifurahia au ukafanana na mimi hata siku moja. Kwa hiyo sitaki kuwa na mahusiano na wewe tena. Hii uliokuja hapa ni mara ya mwisho. Usije tena. Na kutahadharisha, usije tena. Ukija tena kitachokukuta tusilaumiane. Naomba uondoke.
James, sikiliza basi babangu. Kwa nini usinielewe? Hebu nielewe basi ninachokiongea. Yaani namaanisha James, eh? Mimi nitakuwa kama unavyotaka wewe, nitabadilika, umeona eh? Alafu James, unajua tuko nje, kila mtu anaona hichi tunachokizungumza na kusikia. Hebu please, haya mambo tuzungumzie ndani.
Maneno yako na story yako vinafurahisha sana. Sana kuvisikia vinafurahisha. Lakini ninachokuambia mimi sihitaji kuwa na wewe.
Sasa mimi James naenda wapi?
Wewe.
James.
Oh, James. Oi. Ah, vipi mwanangu? Mbona umeduaa kiasi hicho?
Hamna kitu, hamna kitu, kawaida tu.
Baby, huyu rafiki yangu anaitwa James. James, kipenzi changu. Mwanamke ambaye amekuwa na nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu kwa sasa. Ah. Unajua nyinyi ni watu muhimu sana kwa sasa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimeona mkifahamiana nazidi kuifanya familia yangu izidi kuwa kubwa, ambayo najua kabisa undugu unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nyinyi watu wangu wa karibu, kwa maana nimependa sana mfahamiane.
Siri moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri moyo, siri ya moyo, siri ya moyo.
Baby, so mimi wacha basi nikuache.
Ungebaki bwana. Mbona haraka hivyo?
Hapa mimi ni nyumbani kwangu. Kwa muda wote nitakuwepo. Lakini sasa natakiwa niondoke kwa sababu kuna mzigo nitakuwa nikampe James. Kwa hiyo nadhani atakuwa ananisubiria, nitakuwa nimemchelewesha sana. Hivyo acha niwahi nikamkabidhi, alafu tutajua tunafanyaje.
Sina namna, nitafanyaje sasa?
Ona kinyonge.
Kwa sababu sikutaka uondoke.
Sawa, sikia. Jioni pika chakula kama ulichopika jana usiku. Nitakuja kula.
Sawa, nitafanya hivyo.
Okay, I love you.
I love you too.
Vipi ndugu yangu, nimekuweka sana.
Sana, yani umeniweka sana sana.
Ah, kweli mwanangu, pole sana. Kuna mambo kidogo nilikuwa naweka sawa.
Sawa, hamna shida.
Bali ngoja nichukue basi tuchomoke. Ah, James. Simu yako inasalia kidogo maana nadhani nitakuwa nimesahau ufunguo kwa Martha.
Eh, inabidi.
Kumbukumbu zangu sikumbuki kama nishakupatia namba ya Martha. Lakini wewe unayo, na kwa nini umesema hivi?
Kwanza samahani sana mwanangu kwa kushinda kukwambia hili swala mapema. Lakini ukweli ni kwamba mimi na Martha tushawahi kupiga hatua fulani kwenye maisha yetu. Ina maana aliwahi kuwa mpenzi wangu. Nilishindwa kukwambia mapema kwa sababu sikudhani kama ni muda sahihi kukwambia. Lakini Oti, kwenye maisha kuna kitu kinaitwa ku move on. Kiukweli mimi nisha move on na maisha yake. Sasa hivi naishi maisha yangu kabisa. Kwa sababu ambazo mimi niliona kwamba hatufai kuwa wapenzi, mimi mwenyewe ndo nilimuacha Martha.
Kwa nini haukuniambia mapema?
Sijakwambia mapema kwa sababu niliona sio muda sahihi. Nilitaka muda sahihi ufike ndo nikwambie.
Muda sahihi baada ya kutengeneza maumivu kwenye moyo wangu, si ndio? Kwa nini usingeniambia kabla moyo wangu haujazama na kuweka malengo kwa kama ni nani nilishakuwa mwanamke wako?
Oti, mimi niliona mapenzi ya dhati kwenye macho yako kwenye maisha ya Martha. Kwa hiyo sikutaka kuongea ile mapema kwa sababu ningeharibu mapenzi yako kwake.
Shika simu yako. Ondoka nyumbani kwangu James.
Siri, moyo, siri ya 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 moyo.
Hivi unajua ni muuaji wa mwanamke. Hivi unajua mwanamke ni mbaya sana wewe. Hauna binadamu hata kidogo Martha. Hivi unajua ni kiasi gani mimi nilikuheshimu wewe? Unajua ni kiasi gani nilikuwa nakupa heshima katika maisha yangu wewe? Okay. Kwa nini uliamua kunificha? Kwa nini umeamua kuwa mnafiki kiasi hicho kwenye maisha yako? Kumbe ulishawahi kuwa na mahusiano na James na hukutaka kuniambia. Yapi ilikuwa makusudio yako? Ipi ilikuwa ni dhamira yako?
Hapana Oti. Naomba unisamehe. Sikuwa mwazi kwako. Kama unakumbuka kuna siku nilishawahi kukuambia kuna mwanaume aliwahi niumiza sana kwenye maisha yangu. Mwanaume mwenyewe ni James Oti. Lakini sikuweza kukupa ukweli huu kwa sababu siku unanitambulisha mimi kwamba James ni rafiki yako. Ulinitambulisha kwamba ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Hivyo nisingeweza kusema chochote pale kwa sababu sikutaka kuharibu urafiki wenu. Mnaonekana ni watu ambao mnapendana sana.
Hivi unajisikia ambacho unakizungumza? Unajua mapenzi ni maagano Martha. Mapenzi ni maagano baina ya mwili na nafsi za watu. Unadhani sisi tutazamana vipi? Okay. Sitaki kujua kuhusu background yenu. Ila ninachotaka kukuambia ni kwamba umeumiza sana moyo wangu. Umeumiza sana nafsi yangu. Umetia doa katika mapenzi yangu Martha. Siuoni tena huo usahihi kati yetu mimi na wewe katika mahusiano yetu.
Usifanye hivyo Oti. Oti.
Siri, moyo, siri ya moyo, siri ya moyo.
Wewe ndio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Na sidhani kama kuna mwanaume mwingine.
atakayekaa kwenye nafasi yako. Unajua, ilikuwa ni woga tu. Ilikuwa ni woga tu babangu, lakini mimi siwezi kukuficha chochote kwenye maisha yangu. Nakupenda sana Oti.
Moyo wangu umepata maumivu makubwa sana katika hili ambayo limepita hapa katikati. Ulidhani mimi nitafikiria nini? Lakini ulinipa mafikirio tofauti, kwa sababu uliamua kunificha. Kwa ukanifanya mimi niamini kuwa kuna kitu ambacho mnakificha bado kinaendelea kati yenu.
Lakini Oti sipo naye tena yule. Ni mwanaume ambaye aliniumiza, lakini kwa sasa sipo naye. Wewe ndio mwanaume ninayekupenda.
Kila kitu kipo wazi kwa sasa. Nimeshaweza kufahamu kila kitu. Kwa hiyo nimeona sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kuishi kama tunavyoishi. Tuna kila sababu ya kuweka sawa pale ambapo pamevunjika. Kama hakuna haja ya kuendelea kuwekeana vinyengo, basi tuna haki ya kurudisha maisha yetu kama ilivyokuwa awali.
Kwanza mimi nafurahi sana kusikia maneno hayo unayozungumza kwenye kichwa chako. Kwa sababu hii issue ilivyokaa ni ngumu sana kuielewa. Lakini wewe at least umeelewa. Ujue mimi na Masa tushaachana kitambo sana. Kitambo. Alafu mimi sijawahi kumchukia. Pia huwa natamani huwa afurahi katika maisha yake. Always awe na furaha. Na ni moja kugundua baada ya kuwa na wewe ana furaha sana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nisha move on sana kwenye maisha yake. Yaani nishaacha, yaani mawazo yangu yote yashatoka kichwani mwangu kuhusu yeye. Nadhani huu ni muda wa wewe na yeye kufika sehemu ambayo nyinyi mnahitaji kufika. Na mimi siwezi kuwabusa kwa hata siku moja kwa sababu nishaamua kumove on na maisha yangu. Na wala sihitaji kukupoteza kama rafiki yangu. Ndio maana hii issue ilikuwa ni stress sana. Nilikuwa natamani unielewe siku moja. Natumai umenielewa ndugu yangu.
Kuna kipindi nilitamani kuchagua mapenzi kuliko urafiki. Lakini kuna kipindi pia nikataka kuchagua urafiki kuliko mapenzi. Ila dakika za mwisho nikahisi kwamba hivi vitu vinahitaji kwa wakati mmoja. Nimeishi naye katika muda mrefu sana James. Tumepanga mipango mingi sana, tumefikiria kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kama ni mambo yaliyopita, basi kuna kila sababu ya kuweka sawa, ili turudi na kuendelea kupanga ile mipango ambayo tulikuwa tunafikiria hapo awali. Kuteleza ni vitu vya kibinadamu ambavyo ni vitu vya kawaida katika maumbile.
Bwana hata sijui niongee kitu gani. Kwa sababu kitu ambacho umekiongea hapo ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu sana. Urafiki wetu uendelee kuwa urafiki, mapenzi yenu pia yaendelee kuwa mapenzi. Muendelee kuishi kama mlivyokuwa mnahitaji muishi. Na nakumbuka ulinihakikishia kwamba hauhitaji kumchezea. Nataka uishi naye katika maisha yako. Na nadhani huyu ni mwanamke sahihi ambaye unatakiwa uishi naye. Kwa hiyo huu ni muda ambao wewe na Masa unatakiwa mwanze chapter mpya ya mahusiano. Ya maisha yenu ambayo unatakiwa mfike sehemu fulani, muwe na familia. Mimi pia nitajivunia sana nyinyi mkiwa na familia.
James, asante kwa kuthibitisha ukweli huu. Pia asante kwa kujali hisia zangu. Na nimependa zaidi umemthibitishia rafiki yako kuwa huna mahusiano kabisa na mimi kwa sasa.
Tulikuwa watatu tu, kicheko, siri, ndoto za ujana, mikono yetu mezani, macho yako kwake, moyo wako kwangu. Siri moyo, siri ya moyo, siri ya